Mimi ni Rashid Ali na ripoti nikiwa visiwani Zanzibar. Niliposimama nyuma yangu ni jengo la ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Wasafi Media imefika kwa ajili ya kujua nini kinaendelea kufuatia kikao cha kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Taifa Zanzibar kilichoketiwa Septemba 5, 2021 jana chini ya mwenyekiti wake Dr. Ali Mohamed Shein. Mambo mbalimbali yameweza kujadiliwa na kuzungumza leo hii. Katibu wa siasa na itikadi na uenezi wa CCM Zanzibar Bi Katerina Peter amezungumza na vyombo vya habari na kuelezea juu ya mambo mbalimbali ambayo yalizungumzwa na kujadiliwa katika kikao hicho. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na juhudi za serikali ya awamu ya nane ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tusikilize sehemu ya hotuba ya mazungumzo yake Bi Katerina Peter wakati akizungumza na vyombo vya habari.
Niseme nyinyi kama wadau wa habari mmeona jinsi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoamua sasa kwenda zaidi mbele zaidi katika swala la tours, kuitangaza Tanzania ndani na nje, ili watu wafahamu kwamba ina rasilimali gani Zanzibar, ama Zanzibar ni ipi ambayo tunataka kwenda nayo. Kwa hiyo jambo hili halijapata kutokea. Kwa mara ya kwanza tumemuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akishughulika na jambo hilo. Amezindua kule Kizimkazi na sasa anaendelea katika maeneo mbalimbali. Chama cha Mapinduzi kinaona kwamba jambo hili analolifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya kuitangaza zaidi Tanzania yetu hii litaweza kutupa mapato zaidi, lakini itaweza kujulikana na kuendelea kujulikana Tanzania ikiwemo Zanzibar ikoje. Fedha. Hana mchezo katika suala la kushughulikia fedha. Watu inaonekana tunakotokea tulizoea fedha za serikali kuchezewa chezewa fedha, lakini pia uwajibikaji usioleta matokeo chanya. Watu walizoea kufanya kazi kwa mazoea, walizoea kufanya kazi basi tu, lakini sasa tumeona Rais wa Zanzibar anavyotuheshimisha kwa kushughulika na wafanyakazi, kwa kushughulika na viongozi, ili Zanzibar tufanane. Tufanane kwa uwajibikaji, pengine tufanane na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuondokane na kwamba ikifika siku ya Ijumaa mtu anasema nakwenda shughulini bwana, arudi tena. Hakuna uwajibikaji. Tunavyokwenda sasa kwa Zanzibar kwamba fedha za umma lazima zitumike kwa utaratibu. Sasa tutafika mahala tutaelewana. Kwa mwendo wa Dr. Hussein Mwinyi tutafika mahala tutaelewana, tutamuelewa. Nirudie kusema tutaelewana na tutamuelewa kwamba fedha za umma lazima zitumike kwa mujibu wa utaratibu.